Siasa za kikabila, mzozo wa malisho na maji ni baadhi ya sababu kuu za uhasama kati ya jamii za Gabra na Borana ambao ulisababisha mauaji ya watu 11 mapema wiki hii.
Kupokonywa kwa silaha kwa polisi na akiba pia kumewacha wakazi bila uhakika wa usalama wao pindi kunapokuwa na uvamizi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaangazia yanayotatiza juhudi za kudumisha amani katika maeneo tofauti ya Marsabit.
Mkutano wa amani uligeuka na kuwa msiba baada ya watu 11 wa jamii ya Gabra huko Forole kuvamiwa na washambuliaji kutoka Ethiopia.
Hao wenye waliwaua vijana na hao wazee, hatuwezi tukasema ni mtu mwingine. Hawa ni Borana militias na ni walitoka hapo pande ya ile Dimtu.
Hata hivyo, mauaji yaliyoshuhudiwa Forole yamehusishwa na uchochezi wa kisiasa, ulipizaji kisasi na uhamishaji wa lazima kwa wakazi wanaoishi Forole. Wahusika wakitajwa kuwa ni viongozi wakuu kutoka jamii ya Borana.
The said peace meeting was in fact a well-planned and coordinated to butcher these innocent Kenyans who are unaware.
It is a conflict planned to create sympathy for election losers and failed politicians.
Mvutano kati ya viongozi kutoka jamii zote mbili ni wa muda mrefu na haujapata suluhu ya kudumu. Mwaka wa 2013 watu 34 waliuawa Moyale katika maeneo ya Hunan Nyata, Butie na Sesi. Mwaka wa 2016 watu 15 waliuawa katika vita vya kikabila North Horr na Laisamis. Mwaka wa 2017 watu 7 waliuawa huko Sagante. Kati ya Oktoba na Disemba mwaka jana, watu 20 waliuawa katika maeneo ya Shur, Kubikalo, Jaldesa na Horonder. Chifu wa kata ya Diribkombo, Bida Godana, pia aliuawa.
It's immediately after last general election that we've started experiencing security threats, both across the border and in the county.
Mwaka uliopita maafisa wa ujasusi waliwahoji gavana wa Marsabit Muhamud Ali, mbunge wa Saku Dido Raso na mbunge wa North Horr Chachu Ganya, miongoni mwa wengine, kuhusiana na madai ya uchochezi.
People are undermining the peaceful coexistence in Marsabit County for political convenience, and they are very quick to blame the government of the day to tarnish our standing.
Hali ya usalama katika mpaka wa Kenya na Ethiopia huko Forole ingali ya kuhofisha, huku wakazi wakidai kuwa polisi wa akiba kupokonywa silaha na serikali mapema mwaka huu kumewaacha bila namna ya kujilinda wanapovamiwa. Wawili kati ya 11 waliouawa Forole ni polisi wa akiba.
Serikali wamechukua bunduki yote na saa hizi watu wanaenda bila na hakuna njia ya kujiokoa. Na sasa kwa sababu ya hiyo sisi kazi yetu sasa tumeamua kutoka hapa.
Tulituma kikosi cha polisi pande hiyo ili kudhibiti hiyo hali na pia kufanya uchunguzi tujue ni shida gani ambayo iko.
Huku wakikashifu vifo vya watu 11 waliouawa katika eneo hili la Forole, wakazi sasa wametishia kuhama eneo hili ambapo serikali haitawahakikishia usalama wao. Melita Oletenges, NTV, nikiwa Forole, kaunti ya Marsabit.